Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, leo tuko hapa Kinondoni makaburini, ambapo katika hali ambayo sio ya kawaida kuna wafanyabiashara hususan mamalishe wakifanya biashara zao za uuzaji wa chakula na kupika chakula humu ndani ya makaburi ya Kinondoni. Tupo nao, tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na hali halisi, lakini wamewezaje kufanya hii biashara humu ndani, atatueleza changamoto zake, lakini pia tutaweza kujua historia fupi kutokana na hichi alichokifanya, uthubutu pamoja na jinsi anavyopitia kwenye changamoto yake za kimaslahi au vile vile changamoto kama nilivyokuambia hapo awali, au kama inamfurahisha pia kwamba kwake inakuwa kawaida, tutaweza kumsikia. Hii ni PMTV Tanzania, mimi ni Teddy Allen.
Sasa hivi biashara ngumu, Ramadhani watu wamefunga.
Kwani unakuwa unapika kilo ngapi?
Nilikuwa napika kilo 7, kilo 6. Sasa hivi hapa nimepunguza na
Kilo 3 hiyo. Hiyo kilo ngapi? 3 4.
hii kilo 4.
Lakini si unaweza ukawa unauza mpaka hata jioni.
Wateja hapa mwisho saa ngapi? Saa 10 tu basi. Huwezi ukauza mpaka jioni kwa sababu usiku saizi kila mtu anarudi nyumbani kwake, anaenda kula nyumbani kwake.
Kwa hiyo kwa hapa wewe unafanyaga mpaka saa ngapi yani? Muda wako kabisa wa kutoka huku ndani?
Wa kutoka humu ndani muda wangu saa 12.
Saa 12.
Yaani hapo unadai madeni, kusanye madeni, kusanye vyombo uoshe. Kisha hapo ndo ondoke nyumbani.
Haijai kukukuta labda umetoka hata saa 1 usiku?
Inakukuta kwa sababu gani? Wateja kudai madeni kwa sababu vyakula watu nawapelekea hela baadaye kufuata. Kwa mteja anaweza kukwambia baadaye, rudi tena baadaye, mwisho wake mtu na gari naona bora uondoke tu uiache hela utapata kesho yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia pia huku ndani kuna watu kabisa wanajua kwamba wewe unauza chakula huku.
Wanajua ndio.
Unafanya hii biashara humu ndani kwa muda gani?
Humu ndani huu mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili. Tupe historia yako kidogo, kwa nini uliamua kuja kufanya biashara humu ndani? Yaani ilikuwaje?
Mazingira unapopata nani nafasi unafanya hapo hapo, usisubiri mpaka ukae sehemu nzuri, kwa sababu mimi hapa niko muda mrefu kwenye biashara hii, kwa hiyo watu wengi wananijua. Kwa hiyo mimi popote pale nitakapoweka kambi wateja nitapata tu, kwa sababu niko muda mrefu, watu wananijua.
Sawa, ndo tuambie yani ilikuwaje kuwaje ukaambiwa kwamba kuna eneo humu ndani la kuja kupika au ulitafutiwa au ulitafuta mwenyewe?
Hapa nilitafuta mwenyewe, afu nilikuwa sio mbali sana na hapa, niko maeneo ya hapo. Kwa hiyo pale nilivyoona sielewelewi, nikaona bora nije hapa. Hapa ndani kidogo niko karibu na wateja wangu.
Haikuchukua ugumu
Hamna ugumu wote kwa sababu mwenyeji hapa mimi.
wewe mwenyeji?
Sina muda mrefu. Yaani niko hapa muda mrefu, kwa watu wengi wanajua.
Haujawahi kukutana labda na changamoto zozote zile ambazo katika hali ambayo sio ya kawaida?
Hamna.
Kweli?
Kweli? Yaani changamoto kivipi? Yaani kwa humu ndani mazingira ama hamna kitu kama hicho.
Mazingira yani.
Hamna.
Labda kama wateja wanakuambia kwamba bana huko sio pazuri ama na nini.
Hamna.
Kwa hiyo wenyewe safi tu.
Safi tu wewe.
Changamoto nyingine ambayo unapitia hapa ndani?
Changamoto hapa ndani kusema kweli kubwa mno. Hamna, hapa kuhusu vinywaji tu, waga wateja wanataka vinywaji, inabidi nivuke barabara hapo, napishana pishana na magari nini. Ndio hivyo, ndio shida yake hiyo. Lakini kusema si wateja labda wanasumbua sana. Ukimwona mteja anasumbua sana unaachana naye, siku nyingine humpi chakula.
Kwa hiyo ishatokea kwamba mteja akija hutaki kabisa kumhudumia kwa sababu hivi.
Simpi ndio kwa sababu hatoi hela, msumbufu kutoa hela, simpi.
Kivipi?
Yaani anakula hela hatoi kwa wakati.
Amekuzoea au ni madalali tu hapa?
Amenizoea, sio mpita njia, mpita njia siwezi kumpa chakula bila hela. Hivyo.
Okay. Kwa mfano sasa hivi mtu akitaka kukusaidia, utaomba kusaidia kitu gani kwenye upande wa familia na biashara yako?
Mimi naomba nisaidiwe kwanza. Kwanza kabisa kabisa nipate tu friji niuze vinywaji mwenyewe hapa hapa kazini. Pili nipate angalau
Uo mlenda tayari?
hapo mlenda tayari ushaiva huo.
Kingine
Kingine nina kaujenzi kangu nimeanzisha, kwa hiyo nataka kumalizia huko nani Madale.
unajenga wapi? Madale. Ulibahatika kununua kiwanja muda mrefu eh?
Sana muda mrefu.
Sawa. Una watoto labda wangapi, familia kwa ujumla, labda umeolewa?
Mimi sijaolewa, nipo tu single mother.
Single mother, mpambanaji.
Yani mimi mwenyewe ndio kila kitu.
Akitokea mtu sasa hivi akisema anataka kuoe.
Kwa swala la kuolewa bwana, mimi hapana. Nishazoea mwenyewe maisha yangu haya. Swala la kuolewa kweli? Hapana.
Mtazamaji, bado tunapiga story mbili tatu na mama yetu hapa ambaye yeye anafanya biashara ya mamalishe hapa Kinondoni Makaburini. Na tunataka tujue kitu gani ambacho anapitia. Kama umeshaona kwamba kuna changamoto ambazo anazipitia, lakini umeona kwamba yeye mwenyewe kazi yake haimpi ugumu wowote kama mnavyosema, na tayari ameanzisha biashara yake ya ujenzi, lakini pia anaomba Watanzania mumchangie friji ili aweze kufanya biashara hapa hapa. Hivyo umeomba friji, hapa kuna umeme?
Umeme upo kwenye nyumba, upo umeme upo.
Umeme upo eh? Okay. Kwa hiyo unaweza hata ukalipia luku.
Nalipia ndio.
Sawa sawa.
Hai maarufu hapa anajulikana kwa jina la Hawa.
Hawa.
Hapa Hawa Mwembejini chakula. Yaani hapa ukisema maeneo haya yote uko hadi Mwembejini huko wote wanajua, hadi gereji kule wote wanajua.
Hawa Mwembejini chakula.
Yaani Hawa chakula yani.
Mwembejini ndio eneo la.
Mwembejini ndio eneo yani.
Ulikuwa unaanzia kupika kuanzia kule.
Kote huko mimi najulikana. Kwa hiyo ukisema Hawa wanajua, au Hawa wa Madale.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unatokaga Madale unakuja huku kila siku? Nyumba yako yani unaishi kwenye ile nyumba yako ambayo hujaimalizia? Hauchoki?
Hata sichoki, naamka saa 10 hadi saa 12 nishafika hapo sokoni Manyanya, nanunua mahitaji yangu na kuja nayo huko. Hivyo yani.
Una kitu gani cha kuwashauri wanawake wenzako?
Wanawake wenzangu nasema tusijibweteke. Wakati ndio huu, hamna kujibweteka, ni kutoka kufanya kazi. Sasa hivi maisha kukaa kusubiria uletewe yameshapitwa na wakati.
Okay.
Yaani wewe fanya chochote kile unachoona kinakupatia 200, fanya, usichague kazi wala nini. Hivyo.
Sawa, huyo ni mama yetu anaitwa Hawa, kama hivyo alivyosema kwamba mwanamke toka usijibweteke, kwamba chochote kitakacho kufanya uingize 200 300 usikionee aibu. Hii ni PMTV Tanzania, bado tunakutana na raia wachache wachache kwa ajili tu ya kujua maisha halisi wanaoishi mtaani, changamoto wanazopitia kama binadamu, ili tuweze kusaidiana. Shukrani sana kwa PMBet ambao wao wanakuhakikishia kwamba hauwezi kutembea kwa miguu wakati promotion ya Royal Win Plus ipo na gari nzuri kabisa ya kisasa Jetour iko pale. Cha kufanya ni kuingia kwenye website ya pmbet.co.tz uweze kupata hayo madini ambayo nakuambia. Lakini jina langu mimi ni Teddy Allen, nyuma kamera yuko na director Nyoni.